Endelea na tafsiri ya Qur'ani suratu Ali Imran ukurasa huu wa 63. Leo tukianzia aya nambari 105. Tutaanza juu aya nambari 101 ili kuunganisha kwenda kwenye aya yetu ambayo tulishia katika darasa iliyopita Ijumaa kama hii. Allah anasema wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasulu. Vipi nyinyi, iweje nyie mkufuru hali ya kuwa mnasomewa kitabu cha Allah, aya za Allah tabaraka wa taala, wa fiikum rasulu, na miongoni mwa nyinyi yuko mtume wa Allah ambaye kazi yake kubwa na tumwa na Allah kukubainishieni mkifahamu vyema kitabu hicho, mkijue kaulan wa fi'la, lafdhan wa maana, mkijue vipi msome maana yake ikoje, lakini mkijue vipi mtekeleze. Mnaye mtume anakufanulieni hayo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za hidaya ni mimi na wewe kukisoma kitabu hichi, lakini pia atokee mtu aliyekuwa mjuzi zaidi katika sisi, alafu awe anatubainishia na kusomesha kitabu hichi kama ilivyo hivi sasa katika muda huu. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqima, na yeyote ambaye atakayeshikamana na Allah kweli kweli akamshika Allah, huyo ameongozwa katika njia iliyonyooka. Aliyemshika Allah manake atakishika kitabu chake. Kumkamata Allah manake umekikamata vyema kitabu chake. Qur'an imeitwa hablullahi almatin, ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti kweli kweli. Hadithi ya Mtume inasema hivyo, ni hablullahi almatin, ni kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti. Na hapa anasema wa'tasimu bihablillahi jamia. Jubair ibn Mut'im anasema alhablu lahu tarafan, kamba ina ncha mbili. Tarafun, hii hablu unaikusudia hapa hablullahi almatin, tushikamana naye kitabu katika habli, kamba ya Mungu, maana ina ncha mbili. Tarfun fi yadillah, ncha moja ipo kwenye mkono wake Allah tabaraka wa taala. Wa tarfun fi aidikum, na ncha moja ipo kwenye mikono nyinyi. Kamba ni madhubuti, Allah ni madhubuti, mimi na wewe ni madhubuti. Ncha hizi tatu zikiwa zote sawa sawa, ni rahisi mimi na wewe kufanikiwa. Lakini ikiwa Allah yeye ni madhubuti, kamba yake ni madhubuti ambaye ni Qur'an na Sunna, wewe si madhubuti, itakushinda kamba utaachia, utaangamia. Ili usiachie, uwe madhubuti. Ndio sababu ya kukaririwa mara kwa mara ibada hii ya funga, ndio sababu ya mimi na wewe kusoma Qur'ani mara kwa mara, umadhubuti upatikane ili tupate kufaulu. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni Allah inapotakiwa kuogopewa. Tushikamane vyema na Allah kweli kweli katika dunia hii, tuyafanye yanayotakiwa kweli kweli kwa umadhubuti mkubwa sana. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na tunahusiwa tusife ila tufe hali kuwa ni wanyenyekevu, Waislamu sahihi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Uislamu wetu sahihi ni itisamu ya kweli ya kitabu cha Allah na sunna yake katika ulimwengu huu. Hiyo ndio hablullahi almatin. Akasema watasimu bihablillahi jami'an, akatuhusia sasa hapa hii kushikamana na kitabu cha Allah na sunna, tufanye hali ya kuwa tukiwa wamoja, tusahau yote yanayotutofautisha sisi hapa duniani, iza ya mtu, rangi ya mtu, kabila lake mtu, eneo la mtu, ni mambo ambayo yanatofautisha. Haya tusiyahusishe sisi, tukamate ni mamoja tu, malengo yetu ni mamoja, basi twende kwenye malengo hayo mamoja ya udugu wa imani. Tunataradhi za Allah, tunamtumikia Allah na tufe kwa ajili yake Allah. Tukiwa na malengo mamoja haya, basi tutakuwa ni wamoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, na kumbukeni neema ya Allah juu yenu pale mlipokuwa nyinyi maadui, Allah kaziunga baina yenu nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, nyinyi kwa neema ya Uislamu mara moja mkageuka Ni ndugu wamoja mlioshirikiana, mwenye lengo moja, dhamira moja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na mlikuwa nyinyi kwenye ukingo wa shimo la moto. Kwa hivyo mlivyokuwa hamkuwa na imani, mlikuwa mkitezana nguvu, mkipigana, mkichukiana, hamshirikiani. Lakini kwa neema ya Uislamu kwa nyinyi mmekuwa ni ndugu. Kabla ya hapo mlikuwa mkichungulia katika shimo la moto wa Jahannam. Faanqadha Allahu minkum, faanqadhakum minha, Allah akakuokoeni katika hiyo dimbwi la moto. Kadhalika kama hivyo ambavyo Allah amekuokoeni. Yubayinu Allahu lakum ayatihi, Allah aendelea kukuzibainisha kwa nyinyi aya zake, la'allakum tahtaduna, ili nyinyi mpate kuongoka na mnyooke katika njia iliyokuwa sawa zaidi. Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata sasa anatuonesha kawaida ya mwanadamu, anahitaji usimamizi, anahitaji kukumbushwa. Maumbile hayo, tuna kawaida ya kughafilika, kawaida ya kusahau, kawaida ya kuzidiwa katika ulimwengu tulikuwa nao. Huu ulimwengu una majanga, una mitihani mingi sana. Mtume anasema inna dunya hulwatun khadra, hii dunia hii ni tamu na yenye kuvutia sana. Wa inna Allaha tabaraka wa taala mustakhlifukum fiha, amekuwekeni katika dunia hiyo, fayanzuru kaifa ta'malun, ili anatazama, liyanzur kaifa ta'malun, anatambua, atazama nyinyi kipi mtafanya. Fattaqu dunya wattaqu nisaa, kuweni makini na ulimwengu, ogopeni wanawake. Kwa hivyo kuonesha kwamba hii dunia ina mitihani. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za sisi kuepuka mitihani hiyo ni kuwekana sawa, kukumbushana, kunasihiana, kuongozana na kuelekezana. Akasema walitakun minkum umma yad'una lilkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Na pawe miongoni mwenu, kuweko miongoni mwenu kundi, jamii ya watu, yad'una lilkhairi, wanaamrisha mambo ya kheri, wayamuruna bil ma'rufi, hawa wao wanaamrisha mambo mema, wayanhauna 'anil munkari, na wawe wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihuna, na hao hasa ndio waliofanikiwa. Al-Imam Zujaj tafsiri yake Zadul Masir katika aya hii anasema hiyo walitakun minkum umma, hiyo minkum haina maana ya tabiidhia kwamba baadhi yenu, bali kwamba kila mmoja katika sisi, kwa sababu Qur'ani ni risala, ni ujumbe, basi kila mmoja katika sisi. Mimi hii ni bayanu jinsi, inaonyesha ile taukidi kwamba sote katika sisi tuhusike, kila mmoja kwa nafasi yake, uwezo wake, kwa mujibu wa elimu yake, kwa mambo ambayo yeye anayatambua ya kawaida, basi awe anahimiza, anakumbusha kwa nafsi yake na jamii iliyomzunguka, akumbushe. Adinu nasiha, dini ni kunasihiana, basi tukumbushane, tusiingie tusiyoyajua kuelekeza watu. Unayajua, unajua hili silo na mtu alifanya silo, basi mwelekeze. Ndugu yangu, tuende tukasali. Sala ndio nguzo ya dini, sala ni muhimu, kumuhimiza mwenzio. Ndugu yako anaonekana anafanya jambo ambalo sio zuri, anaiba, anazini, anafanya, mkumbushe. Ndugu yako unamuona hashughuliki Qur'ani, yuko mbali, mkumbushe kwamba sote tunahusika katika kuhimizana, kukumbushana. Ila kutakuwa kuna jamii ya watu maalum, hawa watapewa leseni maalum ya jambo hili, na hata ikibidi kuwajibisha watu wawajibishwe. Hilo sasa itahusu watu maalum katika jamii ya Kiislamu, pale ambapo Uislamu utakuwa ndio wenye mamlaka kamili katika ulimwengu tuliokuwa nao. Hiyo ni sifa ambayo itawafanya watu waendelee kukaa na neema ya imani ya Uislamu, na ni sifa ambayo itafanya sisi tupendwe na Mungu na turidhiwe. Ndio maana akasema wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio hasa wenye mafanikio, ndio watakaofanikiwa.
Aya ya inayofuata ndio darsa tunaianza katika siku ya leo. Allah tabaraka wa taala alipotoa sifa mbaya za ahlul kitabi hapo nyuma kabla ya ukurasa huu, kwamba wao wamekuwa ni waovu, halafu wanazuia kheri kwa watu, yani wana waovu wanahimiza uovu, wanazuia watu wasifanye kheri. Anayetaka kuwa katika imani kamili anazuiliwa na kuhusudiwa, na wakati mwingine hata kuchezea kichapo. Sasa umma huu ni umma tofauti, ni umma ambao unatakiwa ujikite kwenye uchamungu, lakini pia uhimize kheri kwa watu wengine. Kwa hiyo tunakatazwa tusiwe kama walivyokuwa waliopita kabla yetu, na katazo hili ni katazo kubwa ambalo ni haramu sisi kuwa hivyo, lakini maskini ya Mungu ndivyo tulivyo sisi leo. Allah anasema wala takunu, enyi Waislamu, na wala msiwe, wala takunu, la hii la nahia, si nafi, la nahia yanha an amali lfi'li, inakataza tendo hilo lililotajwa hapo lisipatikane. Tendo lipi? Wala takunu, wala msiwe, kalladhina tafarraqu, kama wale waliotengana wakawa tofauti. Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala nyinyi msiwe kama wale ambao waliotengana, ahlul kitabi. Tena si kutengana tu, wakhtalafu, na wakawa na mzozo mkubwa katika jambo hilo. Wametengana, lakini wana mzozo na mivutano, wana migogoro mikubwa, hawana mahusiano mazuri baina yao. Kwa hivyo msiwe hivyo nyinyi Waislamu. Min ba'di ma jaahumul bayinatu, na hao waliyathubutu kuingia huko baada ya kujiwa na uwazi na hoja za wazi wazi. Ukweli ulipowafikia, elimu sahihi ilipowafikia, ndipo wao wakaingia kwenye jambo hilo. Na hii ni kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa ndani ya nyoyo zao. Maradhi hayo ndio yametambaa, yamekuja kwetu sisi. Maradhul hasadi, maradhul kibri, maradhul baghdha, maradhi ya hasadi, ambayo hasadi huzaa kibri, kibri huleta chuki. Ukiona hasadi utaleta kibri, pacha wake ni chuki. Haya ndio matatizo. Ukishakuwa na maradhi haya, basi ile haki hutoitambua, utaihamishia upande mwingine, kwa sababu wewe unaishi si kwa mwongozo, unaishi kwa mwongozo wa matamanio yaliyokuwa ndani ya nafsi yako wewe. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye aliyefanya hawa yake ndiyo Mungu wake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah tabaraka wa taala akamwacha kupotea kwa ujuzi, yani kasoma, ana ilmu, lakini sasa anaongozwa na matamanio. Ile elimu aliyokuwa nayo ina tafsiri mambo ima aya wa hadithi kwa mujibu wa hawa yake. Kwa hiyo lazima atagombana na mwingine, lazima atazaa pote, lazima atazaa kundi. Kwa hiyo watakuwa wanavutana na kila mmoja na kundi lake, li ahwal asbab, kwa sababu za kipuuzi sana. Watu wataingia huko kwa sababu ndogo ambazo hazina msingi hata kidogo. Ndio tunayashuhudia leo Waislamu. Waislamu wenye itikadi moja, akida moja, kwa nini wawe na mzozo mkubwa tena wenye uhasama wasiokutana aslan?
Kwa nini? Wala takunu, msiwe nye Waislamu, kalladhina, kama wale ambao ahlul kitabi, tafarraku, waliotofautiana, wakazaa mapote na makundi, wakhtalafu, tena wakawa na mzozo mkubwa na uadui, mvutano mkubwa. Haya yamekuja muda gani? Min baadi ma jaahumul bayinat, baada ya kujiwa na hoja za wazi wazi. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao watakuwa katika adhabu kali kweli kweli. Ndugu zangu, sifa ya hasadi inapokithiri kwenye moyo wako ukashindwa kuizuia, ikaja kuzaa kiburi. Kiburi ni batarul haqi wa ghamtu nas, ukaikataa haki na kudharau watu wengine, basi wewe sasa utapewa adabu ambayo ni mbaya sana, isiyokuwa na kurudi nyuma. Kuizuia hidaya kwako wewe isipatikane kwa sababu ya kiburi chako. Saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, tutaondosha ufahamu sahihi kwenye aya zetu kwa wale ambao wanaotakabari katika ardhi bila haki. Hawa yao ndio wanafanya wawe na viburi. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila, hata wakiona njia ya uongofu kiasi gani hawaifuati, ila wakiona njia ya upotofu ndio wanaikimbia na kuifuata. Hiyo ni hatari, ni hatari kubwa. Katika suratu Jathia ambayo Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adalla Allahu ala ilmin wa khatama ala basarihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Tazama sasa, Allah tabaraka wa taala akafunga kwenye moyo wake, akafunga kwenye sikio lake, hasikii tena. Usikivu wa kukubali na kuitii haki hapati. Akafunga moyo wa kuweza kutafakari na kujua haki, akafunga, hakuna tena. Akaweka ghishawa kwenye macho yake, tongo, kizibo, kizuizi. Allah anatuambia faman yahdihi min ba'di la, ni nani atakayemuongoza huyu baada ya Allah tabaraka wa taala? Allah shaweka hayo, ni yupi mwingine asiyekuwa Allah atakayemuongoza huyu? Afala tatadhakkarun, nyi viumbe hamtafakari, hamzingatii, huenda tafakuri. Maradhi yako ya husda ukiacha kwenye moyo wako usipoyatibu, ukawa na kiburi katika nafsi yako, usipotibu maradhi haya, ujue ya kwamba utapata adhabu isiyokuwa na mbadala. Utazibwa tena, uitambue haki tena, hata ukiambia usikii huko huko huko. Utakuwa unasali sala yako sio, unafunga funga yako sio, unafanya khairi lakini katika utaratibu ambao sio sahihi, haki umeipoteza, ukielekeza ufahamu kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo tunaonywa, tunaaswa tusiwe kama wale ambao waliokuwa wamejua haki lakini wakaiacha haki kwa sababu ya viburi vyao, maradhi ya hasadi kwao yakafanya wao waikatae haki, wakajenga mapote baina yao na wakawa na mzozano, wakawa hawana kheri tena, wana shari kwao. Hao wana adhabu kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Adhabu kubwa ni nani anatoa adhabu hiyo kubwa? Ni mwenye Allah ambaye ni mkubwa. Adhabu hiyo ni kubwa kweli, haimithiliki. Mtoaji ni mkubwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Si adhabu naitoa mimi wewe, wewe ni mdogo. Anatoa mkubwa aliyemiliki mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu na ardhi na usivyojua wewe. Huyu ndo anayetoa adhabu, anayesema wala yuthiku wathaqahu ahad, hakuna anayetesa kama alivyotesa yeye, hakuna. Huyu ni Allah tabaraka wa taala. Wala takunu, wala msiwe, ayuha almu'minuna, enyi waumini, mithla ahli alkitabi, msiwe kama watu wa kitabu, alladhina, ambao tafarraku, waliotofautiana, wakajenga mapote, wakawa makundi tofauti, faswaru ahzaban wa shia, wakawa ni makundi na mapote mbalimbali. Faswaru ahzaban wa shia, wakawa makundi na mapote mbalimbali, kundi pote mbalimbali, wakawa hivyo. Wakhtalafu fi dinihim, na wakazozana wao katika dini yao. Si leo Waislamu tunazozana, Tunatofautiana, tumetengana kwenye dini yetu ya Uislamu, tusiwe kama wao. Wakhtalafu fi dinihim min ba'di ma ja'atuhumul ayatu alwadiha, wakatofautiana katika dini yao baada ya kujiwa na aya ambazo ziko wazi, min Allahi ta'ala, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ulaika almadhkuruna, hao waliotajwa, lahum adhabun adhimun min Allahi, hao watapata adhabu kubwa sana itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Watapata adhabu kali sana itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah tabaraka wa taala anatuonesha katika aya inayofuata, ukiona wewe umekosa alama hii nyeupe ya mng'aro na kupendeza, wewe ndiye miongoni mwa watu walioangamia, na alama yako itakuwa ni alama nyeusi, hatari sana. Haya ni mazingira tunaelezewa siku ya Kiyama na hali za watu zitakavyokuwa. Anasema yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo nyuso nyingine zitapiga weupe, wataswaddu wujuhu, na nyuso nyingine zitapiga weusi. Kuna nyuso zitapiga weupe na kuna nyuso zitapiga weusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama zile nyuso ambazo zimepiga weusi kweli kweli, iswaddat ala wazni if'alla, if'alla ni wazni ambao unaonesha kukoza na ule yani ile rangi kupiga sana. Angesema sawidat wujuhum, zimekuwa nyeusi, lakini iswaddat, yani weusi wake umekoza kweli kweli kupita kiasi. Sasa fa amma alladhina, ama wale ambao iswaddat wujuhum, nyuso zao zimepiga weusi kupita kiasi, akafartum ba'da imanikum, watu walikuwa na hidaya, Allah tabaraka wa taala aliwaongoza, lakini wakakufuru. Mithli hawa ahlul kitabi, Allah tabaraka wa taala aliwapa hidaya, lakini wao hidaya hii wakaitupa, wakaona dunia kwa wao ina thamani kuliko hidaya hii, wakahamisha majeshi yao kutoka kwa kuamini Allah, wakaamini nafsi zao na akili zao, wakawatumwa wa miili yao, wakawatumwa nafsi zao. Dunia ikawa ndiyo maisha yao, dunia ndio lengo lao kubwa. Kwa hivyo hali hii ikawapelekea wao kukufuru, kuacha njia sahihi, wakakufuru, imani kwao ikawatoka. Akafartum baada imanikum, nyinyi si ndio mliokufuru baada ya kuamini kwenu? Nyinyi mlikuwa na imani mkakufuru, si ndio nyinyi? Akafartum, nyinyi mlikufuru. Yani ni istifahamu ambayo inaonyesha taubih, unalaumiwa. Akafartum baada imanikum, nyinyi si ndio mliokufuru baada ya imani yenu, si ndio nyinyi? Mkaacha haki, si ndio nyinyi? Mlijua mkaipotosha kwa makusudi, si ndio nyinyi? Sasa fadhuqul adhaba, onjeni adhabu hii, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya ule ukafiri mliofanya huko duniani. Fadhuqul adhaba, onjeni adhabu, bima kuntum, kwa sababu nyinyi mlikuwa takfuruna, mkikufuru, mkikanusha, mkipinga huko duniani, mliacha haki. Kwa hiyo onjeni uchungu wa adhabu. Hapa leo tunaambiwa hivyo Waislamu, hatari kweli kweli. Akafartum baada imanikum, akafartum baada imanikum, sio sahihi. Tunasema ni min babi aula, chelewa kupata hidaya, Ukipata hidaya usije ukatoka ufe na hidaya, kuliko kupata hidaya mapema alafu ukaiacha hidaya. Ni hatari kubwa kuliko Muislamu, ni hatari kubwa sana. Ichunge imani yako, ilinde imani yako, hifadhi imani yako kwa kufanya yaliyokuwa sahihi katika ulimwengu huu kwa umakini mkubwa sana, na ukimwomba Allah sana sana sana. Inatisha sana Uislamu.